Hii ni Kufakunoga TV na hapa tuko na mdau mmoja ajitambulishe majina yake. E bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nasoro Abdalla.
Weka juu.
Kwa jina naitwa Nasoro Abdalla almaarufu Mwarabu.
Umesema? E bwana Mwarabu, una lipi la kutuambia wapenzi na watazamaji wa Kufakunoga TV?
Mimi maoni yangu kwamba katika upande wetu ambaye wakulima yaani mkulima huwa tunalima lakini mafanikio hatuna.
Unavyosema hatuna mafanikio unamaanisha nini bwana Mwarabu? Kwanza wewe unalima mazao gani?
Mimi zao langu kubwa sana ni la korosho.
Wewe ni mkulima wa korosho.
Korosho na kuna baadhi nalima vile vile mbaazi.
Ah, kwa hiyo unalima mazao mchanganyiko kwa ujumla.
Ehe, na maana ufuta, mbaazi, halikadhalika zao mama ndo korosho.
Okay, kwa sasa nafikiri kwa hapa Nachingwea zao ambao sasa liko watu wanavuna ni mahindi pamoja na ufuta. Wewe ulibahatika kulima hayo mazao mawili?
Ufuta mimi nimelima.
Kwa hiyo sasa unaweza kutuambia umeshavuna ufuta wako?
Ufuta sasa hivi ndo tunakata, ina maana unategemea ndani ya mwezi wa sita tarehe 10 au 15 tuanze kwenda yani kuupiga tupeleke ghalani.
Ndio. Sawa. Kuna taarifa za chini chini tunasikia kwamba kuna baadhi ya maeneo bei za ufuta za msimu huu zimeanza kutoka. Wewe vipi hizo umebahatika kuzipata?
Hizo bei mimi nimezisikia leo, nimesikia kwamba kwa wenzetu shilingi 2,200
Ambako ni wapi huko kwa wenzetu?
wanakuita kaskazini huko
Maeneo ya kaskazini 2200.
2,200.
Kwa hiyo baada ya kusikia hizo taarifa za 2200 kulingana na changamoto za kilimo hiki, gharama ambazo umezitumia, hiyo bei unaonaje? Ni bei stahiki au unaona ina mushkili?
Hii bei wala sio stahiki, kwa sababu mkulima hata kama ukasema sawasawa na chozi la samaki yani chozi lake linapotea na maji. Umeona, yani sisi tulitegemea kwamba serikali itatubeba kwenye mazao kama rais wetu John Pombe Magufuli alivyoingilia kati kwenye zao la korosho kwamba hizi nanunua mwenyewe.
Kwamba wewe unashauri turudi kwenye mfumo wa serikali ingie inunue. Na kumbuka kile kipindi ambacho unakitaja cha hayati huyo John Pombe Magufuli, pia kulitokea changamoto ya malipo kuchelewa baada ya serikali kutangaza kwamba itanunua na walinunua, lakini pia wakulima walilalamika kwamba malipo yanachelewa.
Yani hiyo swala la kununua wao kwamba wasinunue, ila watafute mbinu mbadala ya kuweza kusema kwamba mkulima na yeye kwa sababu anatumia gharama nyingi, angalau apate unafuu wa maisha.
Nafikiri hapa wilayani na pia wakulima wana vyama mbalimbali ambavyo vikiwemo ambavyo nafikiri mnajadiliana, mnapeana mawazo mbalimbali. Kwa ujumla, wewe unafikiri mapendekezo yenu hasa kwenye upande wa bei kwa msimu huu mlipendekeza kiasi gani at least ambacho kingeweza kumuinua mkulima?
Yani kwa mkulima angalau shilingi 3,000 kidogo analizika.
Kwa maana hiyo kwamba endapo ufuta utafika kuanzia shilingi 3,000, hii ni kidogo inaleta tija kwa zao hili la ufuta.
Sahihi.
Basi tunashukuru Bwana Mwarabu kwa ushirikiano wako. Nafikiri viongozi wamelipa.
Bado tuendelee tu
Una lingine la kuliongelea?
ya kwa sababu leo hii yani katika nchi za wenzetu mabara ya Amerika huko
Hebu. Ndio.
mkulima anathaminika ni seneta ambaye yeye akipeleka mazao yake ghalani anapata pesa ndefu, na mkulima bosi. Ila Tanzania mkulima sio bosi, kwa sababu mazao yake kuna watu wengi ambaye wamekaa ambao wao hawalimi, lakini mashamba yao yapo juu ya mgongo wa mkulima.
Lakini Bwana Mwarabu, nafikiri tukifuata historia ya nyuma, mkulima wa miaka ya 90 kwenda mpaka 2000 mpaka 2006 ni tofauti. Huyu wa sasa anaonekana kuna hatua kidogo serikali imeifanya katika kumuinua. Wewe unafikiri kwamba serikali haijaweka jitihada zozote mpaka sasa hivi kidogo kuonekana wakulima wa zamani na wa sasa, sasa hivi kidogo wakulima wameinuka kiuchumi na vipato vyao vimeongezeka?
Hiyo ni sahihi. Yaani zamani na sasa hivi tofauti. Zamani kwa korosho tunauza mpaka 450, lakini sasa hivi korosho shilingi 2,000, 2,500 tunapata. Ila sasa kutokana na kama sasa hivi bei ya mafuta 2,200 sijui na themanini na ngapi. Mfano mimi ni mkulima mdogo ambaye shamba langu moja napiga tenki 15. Tenki 15 inabidi lazima nipate kila shamba moja Dumu la mafuta ambalo la lita 5 lazima liishe, na kila shamba moja napiga mara saba mara nane. Sasa fanya hivi, lita 15 mara 4,200 na mara saba kwa mashamba manne, hapo hiyo bado unakuja katika ufagiliaji, kila mkorosho mmoja 1,000. Baada ya hapo unakuja tena katika uokotaji, debe mtu sasa hivi anataka 2,500, chakula juu yako. Je, tutatoboa kwa bei hizi? Ndio maana sisi wakulima tunang'ang'ania angalau serikali kuu itubebe kwa shilingi 3,000 kila zao, mkulima hataweza kulalamika.
Kwa kawaida ya binadamu hata kama ikiwekwa 3,000 gharama za maisha zitapanda. Unafikiri kwamba mkulima hataweza kulalamika ikifika shilingi 3,000 sababu kuna gharama zingine zitainuka?
Yani hapo kwamba hivi korosho ikifika 3,000 na mkulima zikimzalia hawezi kulalamika, ila ukiona mkulima analalamika kwa bei ya 3,000 jue huyo kwamba hazijamzalia.
Lakini kwa sasa nafikiri wimbo kubwa ambao limekuja kuharibu mifumo ya hii mazao ni baada ya kuonekana huu muundo wa stakabadhi ghalani, kwa sababu kuna kitu kimekuja kuzalishwa hapo kati, kuna mnunuzi anaingia hapo kati anaitwa choma choma. Wewe unaongelea vipi mfumo wa zamani? Mkulima alikuwa akienda na mazao, anapima mizigo yake, anapata keshi, anaondoka. Na huu mfumo wa sasa wa stakabadhi ghalani, upi ni mfumo bora?
Yani mfumo wa zamani kupokea hapo kwa hapo ule ni mzuri na vile vile una ubaya wake, kwa sababu mkulima anapopeleka korosho zake ghalani, maana anapata hela pamoja, ina maana yule akumbuki benki, jua kwamba kuna mtu pembeni naye anamwangalia, lazima ataenda kumvamia. Kwa hiyo haya ya stakabadhi ghalani ambaye yapo sasa hivi, haya ni mazuri kwa sababu mkulima hela yake ile inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yake. Ina maana kama anahitaji matumizi anaenda kunyofoa kidogo. Kwa hiyo hata ule ambao uharibifu ambaye uliotaka kama labda afanyiwe na watu, yani hauwezi kutokea kwa sababu hela yake ipo sehemu salama, haipo ndani kwake.
Ni sawa, lakini hili ndio sasa imekuja kuleta wimbi hapa katikati la mtu anaitwa Choma Choma. Ametumia hiyo fursa ya kwamba kwa sababu malipo yanachelewa na mkulima tayari ana shida, amelima kwa shida, we sasa ishafika hatua anachokitegemea ni yale mazao na masoko yanachelewa kufunguliwa. Kwa hiyo Choma Choma anatumia fursa ile kwenda kununua yale mazao kwa bei nafuu zaidi, alafu yeye ndio ananufaika kwa kuuza kwa bei kubwa. Sasa wewe huoni kama hii changamoto inasababisha mkulima kuendelea kuwa chini, kwa sababu Choma Choma anakuja na kufanya mizigo yote? Serikali inapokuja kuleta sasa yale malipo stahiki ambayo 3,000 unakuta huku Choma Choma amenunua kwa shilingi 1,000 au wengine 700, 500, 500. Wewe changamoto unaona solution yake ni ifanywaje ili hao wakulima waweze kupata haki stahiki?
Yani kwamba Choma Choma na mkulima mwenyewe yale pale ni maliziano kwa watu wawili wenyewe, kwa sababu mkulima wakati anaandaa shamba lake hana pesa mfukoni, na yeye cha kuuza hana. Jirani yake ni mkulima, lakini yeye kipato anacho, ndipo wanaenda wanafunga mkataba, bwana wewe ni dhamini ili nihudumie shamba langu, baadaye nitakupa kiasi hiki. Ina maana hapo kiufupi hakuna ubaya, ina maana pale wamekubaliana wenyewe. Kwa maana yani kiufupi, kwa staili hii Choma Choma hataweza kuzuiliwa kamwe.
Sasa moja ya malalamiko yanayotokea inaonekana wakulima hata kama watalipwa ile bei ya shilingi 2,000 unayosema hiyo 3,000, wakulima wao wanakuwa na tatizo. Tatizo kubwa linakuja kwa huyu Choma Choma, anatumia gharama kubwa kununua yale mazao, ukusanyaji, kila kitu, na ndio wanakuwa walalamikaji wakuu wa hizi bei. Wewe unalizungumziaje hilo?
Yani kwamba ni Choma Choma anavyonunua vitu bei juu kama mazao, ina maana yule anavyopeleka ghalani, alafu serikali yani kwamba yule mdosi yule anavyoingia kununua mazao labda atanunua 1,800, Choma Choma lazima abishie, lakini kama mimi mkulima bora niuze.
Sasa inaonekana wale Choma Choma ndio wanajivisha gamba la kujifanya wao ndio wakulima, ndio wanaleta haya malalamiko. Ni kweli au sio kweli?
Hao bwana wala sio wakulima, hao wapo wababaishaji. Mkulima yani nchi hii hajui kugoma, sisi hatujui kugoma. Yani korosho zikituzalia, sababu kama hivi leo mimi shambani kwangu napata tani 10, Na naambiwa pale ghalani 1,800, nikiangalia kuna shilingi ngapi?
Kwa hiyo
Milioni 18, niache? Haiwezekani.
Basi tunashukuru kwa maoni yako. Nafikiri serikali imesikia na italifanyia kazi. Changamoto kama hizo zitatuliwa, kwa sababu serikali yetu ni sikivu. Nadhani jambo lako litafika sehemu husika na mambo yatabadilika, lakini lazima tuwe wavumilivu, kwa sababu tunajua kwamba mabadiliko yanakuja taratibu na nchi yetu bado ni changa. Kwa hiyo tutafika kwenye nchi ya ahadi kama unavyotarajia.
Haina shida, tunamwomba Mwenyezi Mungu ili amuongoze Mheshimiwa Rais aweze kutusimamia katika mazao yetu, haswa kuanzia ufuta, mbaazi pamoja na korosho kama mwenyewe alivyotamka Mheshimiwa Rais mwaka jana alipokuja katika ziara yake pale Ruangwa, wanakusini nikufanyieni nini? Mbaazi nimenunua 2,000, wakati sisi huku mbaazi tumepeleka ghalani shilingi 700. Ina maana tumepigwa hapa hapa wilayani hapa, lakini juu kwa hawajui.
Haya, asante bwana Mwarabu. Asante sana.
Haya.